Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati huu naleta neno la Mungu mbele yako, kwa mtazamaji unayenitazama mahali hapo ulipo. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Emmanuel Mbogo Komanya. Ninatokea kwenye huduma ya Christian Pentecostal Revival Church iliyoko Mwanza, Tanzania. Kwa muda huu napenda nikuletee neno la Mungu, lakini kichwa cha ujumbe kinaitwa marango. Marango ni kitu kinachoweza kufungwa au kufunguliwa. Kitabu cha Injili ya Mathayo, Injili ya Mtakatifu Mathayo 16 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ni ishara na ni dhahiri pia kwamba Yesu Kristo anafunua wazi juu ya marango, marango ambayo yako tayari kwa ajili ya kuja kushambulia au kuja kupambana na kanisa. Lakini kanisa limeahidiwa kushinda, na hayo marango ya kuzimu hayatashinda juu ya kanisa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, unapokuwa umemwamini Yesu Kristo, unafanyika kuwa kanisa, na unapofanyika kuwa kanisa, vita ya kwanza ya wewe ni kupambana na marango ya kuzimu. Siyo mrango, ni marango mengi. Kuna marango ya magonjwa yatakuja kwako. Kuna marango ya mapingamizi yatakuja kwako. Kuna marango ya kiuchumi yatakuja kwako. Kuna marango ya kutokuendelea, ya kutaka maisha yako yatakuja kwako. Kuna marango ya kukukatisha usiendelee na utumishi yatakuja kwako. Lakini wewe tayari una ahadi ya ushindi juu ya hayo marango. Kwa hiyo wewe uliyemwamini Yesu, kujua na kutambua ya kwamba nina vita, usikae na kujisahau ya kujua kwamba hauna vita, lakini tambua ya kwamba vita ipo, na vita inatokea kuzimu, mahali ambapo Ibilisi na malaika zake wanaishi, mahali ambapo wamefungwa wanasubiri siku ya hukumu. Lakini kuna marango yanafunguliwa kutokea huko kuja duniani, kuja kupambana na Mkristo aliyemwamini Yesu. Kwa hiyo unakuta Mkristo ni amemwamini Yesu, kuomba naomba, kusali anasali, lakini marango yake ya mafanikio yamefungwa. Haja yake anayoitaka haipati, maendeleo yake hayaoni, lakini amemwamini Yesu. Nini shida? Unakuta marango yanashambulia maisha yake. Yeye pasipo kujua anaomba kitu kingine, lakini kitu kingine kimefungwa, na kilichofungwa kimefungwa na marango ya kuzimu. Kwa hiyo Mkristo au unayenitazama mahali hapo, ya kwamba tayari umemwamini Yesu, lakini tambua tayari umetangaza vita na marango ya kuzimu. Kuja yatakuja, hautaweza kuyazuia, lakini hayatashinda juu yako, kwa sababu wewe tayari una uwezo wa Mungu ndani yako. Kwa hiyo nakupa tumaini ya kwamba uendelee kumsihi Mungu, uendelee kuomba Mungu, kwa maana vita vya Mkristo ni vingi. Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu anamulinda na anamuepusha nayo. Ni kama haya marango yanayomshambulia mwenye haki ni mengi, mateso yako ni mengi, lakini Mungu amekuahidi kushinda na zaidi ya kushinda. Lakini Mungu ameahidi pia ya kwamba katika Ukristo kashafungua malango yako, kashalegeza malango yako. Wewe ni kujua ya kwamba ni lango gani ambalo linatakiwa nilifungue, kwa sababu ukikaa pasipo kujua utashughulikia jambo ambalo tayari Mungu alishalitenda miaka, alishaliruhusu kwako litokee. Halitokei kwa sababu shetani amezuia kwenye malango yako.
Mungu anaahidi katika kitabu cha Isaya 60 mstari wa 10, anasema malango yako hayatafungwa usiku wala mchana, yatakuwa wazi. Kwa hiyo watu Mungu atawaamuru kuwaletea mahitaji yako. Lakini kama malango yako yamefungwa, hayupo mtu atakayekuja, hayupo mtu atakayesukumwa kuleta, kwa maana malango yako tayari yamefungwa. Yaweza kuwa wengine ni huduma zimefungwa, shetani amezifunga. Mungu ameamuru watu kutoka mbali, ameamuru merikebu ije kwako, lakini malango yamefungwa, hawawezi kupita. Mwingine ameahidiwa vitu vingi na Mungu ya kwamba vitatokea, havitokei kwa sababu malango yamefungwa. Kama kitabu cha Danieli ambacho tutasoma, Danieli mstari wa 10, Danieli 10, Danieli 10, nitakimbia haraka hapo. Danieli 10, Danieli 10 mstari wa 12. Danieli 10 mstari wa 12, lakini nitaanzia mstari wa 11 ili upate ufahamu. Neno la Mungu linasema, akaniambia, ewe Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame wima, maana nimetumwa kwako. Sasa na aliponiambia neno hili, nilisimama nikitetemeka. Kwa nini? Danieli alikuwa kwenye maombi, alikuwa ameomba kitu kwa Mungu. Naye Danieli aliomba, haijulikani alikuwa amepanga kuomba muda gani, lakini Biblia inasema katika maombi haya aliomba maombi ya siku 21. Lakini maombi ya siku 21 alikuwa anasubiri majibu ya kwake aliyokuwa anamsihi Mungu kila siku. Sasa malaika anamwambia Danieli, ndiyo umeomba muda mrefu, umeomba ndani ya siku 21. Anamwambia simama sasa, maana nimekuja kuleta kile ulichokiomba. Lakini mstari wa 12 unasema, ndipo akaniambia usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Kwa nini? Siku ya kwanza ya maombi ya Danieli, Mungu alisikia haja ya Danieli. Ameomba Danieli siku ya kwanza, Mungu akashusha mahitaji yake siku ile ile. Lakini cha ajabu, siku ile hayakufika. Ukitazama hayakufika kwa sababu gani? Malango ya Danieli yalikuwa yamezuiliwa na mkuu wa anga. Biblia inasema katika mstari wa 13, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipiga siku 21, alinipinga siku 21. Mbali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na ufalme wa Uajemi. Ndiyo unakuta Danieli ameomba siku 21. Siku 21 za Danieli ameomba, lakini majibu yake siku ya kwanza anaomba, majibu yake yakatokea ndani ya siku 21. Lengo la Mungu sio Danieli aombe siku 21. Lengo la Mungu, Mungu alisikia siku hiyo hiyo na Mungu akaleta majibu, lakini malango ya Danieli yakawa yamezuiliwa. Malango ya malaika kushusha haja ya Danieli yakawa yamezuiliwa. Aliyeyazuia ni mkuu wa anga, Ibilisi, Shetani na malaika zake walio kwenye mji wa anga, wakazuia malango ya Danieli. Kwa maana katika nchi hii sio Danieli tu ambaye alikuwa anaomba, wengine walikuwa wanapokea, kwa maana malango yao yalikuwa wazi.
Lakini Danieli alikuwa hapokei kwa sababu lango la Danieli la majibu lilikuwa limefungwa na wakuu wa Uajemi. Malaika alikuwa akitafuta njia ya kuingia kwa Danieli, imemkosa. Japokuwa dunia ni pana, lakini hakupata njia, kwa maana Danieli alipokuwa na anga lake lilikuwa limefungwa. Biblia inasema malaika wa vita kutoka mbinguni akashuka. Aliposhuka akaja kupambana na kufungua lango la Danieli, na Danieli akapokea majibu. Ndugu mtazamaji, yaweza kuwa malango yako yamefungwa. Umeomba miaka, umeomba siku nyingi, lakini Mungu alishajibu, lakini malango ya kuleta majibu yako yamefungwa. Nini cha kufanya? Ni kuanza kuomba na kubadilisha namna ya kuomba na kufungua malango yako ambayo yamefungwa, yaliyoahidiwa katika Isaya 60 mstari wa 10 hadi 12. Ukisoma mahali hapo utaona jinsi Mungu alivyoahidi malango yako yawe wazi. Na Mungu ameamuru baraka juu yako. Mungu ameamuru uzima juu yako. Mungu ameamuru amani juu yako. Lakini kama amani hauna, jua malango ya amani yamefungwa. Lakini kama uchumi wako umeyumba, jua malango ya uchumi yako yamefungwa. Na kama yamefungwa, lazima uanze kufungua, kwa sababu Mungu tayari alishaamuru baraka juu yako. Mungu tayari alishaamuru uzima juu yako. Mungu tayari alishaamuru ulinzi juu yako. Mbona hupati ulinzi? Malango yako yamezuiliwa, malango yako yamefungwa. Ndiyo, unaweza kukesha ukiomba. Danieli aliomba siku 21 akitaka kitu alichokitaka, lakini alicheleweshwa kwa sababu malango yake yalikuwa yamefungwa. Ndugu yangu mpendwa unayenitazama mahali hapo, nini kilichofungwa juu yako? Nini shida? Kwa nini unakwama? Jua ya kwamba malango yamesimama kupambana na wewe. Kwa hiyo usipojua, utaomba muda mrefu, utasali muda mrefu, lakini majibu yako utayapokea kama hautabadilisha namna ya kuomba. Lazima ubadilishe jinsi ya kuomba, uanze kufungua malango pa shida yako unapoiona kwamba hapa imekalia. Kama ni shida ya kiuchumi, uanze kufungua malango ya kiuchumi. Kama ni shida ya amani, hauna amani kwenye ndoa, hauna amani kwenye familia, uanze kufungua amani, malango ya amani kwenye familia, kwa sababu Mungu ndiye anayetoa amani, na kama anatoa na haifiki, hautaiona. Na kama Mungu anatoa utajiri na haufiki, hautauona mpaka uanze kufungua. Kwa hiyo nakupa tahadhari, neno hili linakuja kwa wakati maalum ya kwamba lazima uanze kufungua. Wewe tayari umeshamwamini Yesu, wewe tayari umeshakuwa Mkristo. Tambua vita imezuia, vita imesimama. Wakuu wa anga, wakuu wa Uajemi, mashetani, mapepo, mizimu, waganga na wachawi wamesimama kwa ajili yako. Lazima sasa uanze kuamua kufungua, uanze kuamua kuregeza kila makomeo. Biblia inasema Mungu hataruhusu maombi yako yaishie hewani, kwa maana atamtuma malaika wa vita. Huyu malaika Mikaeli ni malaika wa vita aliyekuwa ametumwa malaika Gabrieli, si malaika wa vita. Ndio maana hakuweza kupambana na mkuu wa Uajemi. Unataka majibu, anayeleta majibu sio malaika wa vita, anayeleta majibu ni malaika Gabrieli. Gabrieli hanaga upanga. Gabrieli ni mtu wa ujumbe. Kama ni mtu wa ujumbe, ujumbe wako uko tayari. Lakini kama uko tayari, kuna malaika mwingine wa vita. Hebu muite usiku huu, hebu muite mchana huu, hebu muite asubuhi, wewe muite jioni, atashuka, maana yuko kwa ajili yako, yuko kwa ajili ya mwenye haki, yuko kwa ajili ya mtakatifu, yuko kwa ajili ya mtu aliyemwamini Yesu. Kwa wakati huu nakupa homework ya kuanza kuomba na kuanza kufungua kile kilichozuiliwa, kila kilichokamatwa. Anza kuomba. Ni wakati wa kuomba. Mahali ulipokaa, umekaa kwenye kitu, uko ofisini, uko barabarani, kwenye usafiri, uko njiani, tambua ya kwamba wakati ulio nao ni wakati wa kufungua. Fungua kila komeo zilizokaza, anza kufungua, maana muda wako wa kupokea umewadia. Na neno hili linakuambia ya kwamba Mungu ni mwaminifu, hawezi kuliacha neno lake lipotee bure. Kwa ujumbe huu, mpendwa mtazamaji, neno hili limekufikia na wewe umelipokea. Napenda kuomba kwa ajili ya kukubariki ili utendee kazi hiki Mungu alichokuambia siku ya leo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na uaminifu wako. Tazama mtazamaji huyu ameliona neno lako kwa uzuri, amelitazama na amelisikia. Imani imejengeka ndani yake.
Na kama imejengeka ndani yake, Mungu mpe ufahamu wa kuomba, mpe ufahamu wa kufungua malango yake ya baraka, malango yake ya kiuchumi, malango yake ya amani. Mungu akafungue katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, amen.